Siku ya leo nitakuletea somo jinsi ya kudesign website ambayo ni very simple. Hata kama wewe ni beginner ambaye hujui kuandika kodi, siku ya leo utaweza kudesign website nzuri kama hii. Kitu cha kwanza tuiangalie kwanza hii website yetu. Website yetu itakuwa ni very simple. Kama mfano sehemu hii ni sehemu ya homepage, sehemu ya kwanza kabisa ambayo mtumiaji ataanza kuiona. Kutakuwa labda na habari ya kwanza, kutakuwa na habari ya pili, kutakuwa na habari ya tatu. Unaweza wewe mwenyewe ukaongezea ya nne, ya tano, ya sita na kuendelea. Kutakuwa huku juu kuna sehemu ya homepage, kutakuwa na hiyo mawasiliano, utaandika pale namba za simu, email yako pamoja na kama utakuwa na account ya Facebook. Kwenye habari ya kwanza hapa kuna kitu kimeandikwa read more. Mtu akikliki read more aipate hiyo habari yetu ya kwanza ambayo itakuwa imeandikwa hiyo, tuseme hiyo ni picha, baada hapo imeandikwa baadhi ya vitu katika hiyo habari yako ya kwanza. Sasa katika upande wa juu hapa kuna sehemu ya logo, kuna sehemu tangazo la biashara. Kwa mfano website yako imekuwa maarufu, kwa utawekea watu matangazo yao ya biashara hapa, kisha wewe utakuwa unaingiza pesa. Na pia ukiangalia kwa upande wako wa kulia huku pia kuna sehemu nyingine ya tangazo lako la biashara, ili la 250 kwa 250, ili ni la 728 kwa 90. Hapa kutakuwa na linki zako ambazo zitakuwa zinakupeleka kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa kuanza kabisa, unatakiwa upate kitu cha kuandikia ambacho kinaitwa text editor. Ningekushauri utumie Notepad ambayo okay, ipo Notepad ambayo ndani ya Windows 7, ila ningekushauri udownload advanced Notepad ambayo ni Notepad plus plus. Unaweza ukaingia kwenye Google ukaisearch pale Notepad plus plus, kisha baada ya hapo utaingia hata hapa kwenye ya pili hapa download, kwenye ya kwanza sehemu ilipoandikwa download, kisha unakuja hapa utaidownload Notepad plus plus yako kwa ajili ya kufanya nini, kuandikia hizo kodi zetu. Kwa sababu mimi nimeshai download Notepad plus plus ipo hapa, kwa nitakuwa naitumia hii katika kuandika kodi zangu na kuchapa website kama vile hii unayoiona hapa. Tunaanza mwanzo mpaka mwisho. Plus plus. Kwa hiyo tunaanza Chef Notepad plus plus, kwanza tuisave kwanza. Njoo save. Kisha isave hii, tuisave kwenye desktop, okay? Lakini kwenye desktop hapa tufungue new folder, tu create folder jingine kwanza. Tuliandike nini? Ili labda tuandike somo, okay? Ndani ya somo humu ndio tutaingiza faili letu la kwanza kabisa ambalo tutaliita index. Ukishaliita index, ilo faili liwe na type gani? Kwa sababu tunajifunza jinsi ya kuandika website kwa kutumia HTML. Katika hapa faili tunatafuta sehemu ilipoandikwa HTML, hii hapa hii Hypertext Markup Language ndio tutakayo isevia hii hapa. Kwa faili itakuwa nini? Ni index.html na click save. Sasa hapa ndipo tutakapoanza kuchapa kodi zetu. Okay? Katika HTML ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hapa hii HTML hii. Tunafungua na tunafunga HTML. Na pia kuna sehemu ya head, tunafungua head, tunafunga na head. Alafu pia kuna sehemu ya body, tunafungua na body na tunafunga na body. Ndani ya body hapa ndio vitu vyetu vyote vitakuwa vinaingia hapo.
Hivi vitu unavyoviona hapa vyote hivi vimekaa ndani ya nini? Ndani ya body, vimeingia ndani ya body. Hapa ndo tumeweka vitu vyetu hivi vyote. Kwa hiyo basi kwanza tuanze kuifanyia kazi nini hii hapa head. Ndani ya head humu kuna kitu fulani tutakachokiweka ambacho kinaitwa title. Sawa, kutakuwa na title. Sawa, ndani ya title naweza nikaandika kitu gani? Naweza nikaandika sample of website. Tuandike Kiswahili tu, Kiingereza cha nini? Sample ya website, sample ya website. Okay, sasa hiyo itatokeaje? Tulitafute lile faili letu ambalo tumelisave kule kwenye folder letu ambalo tumeliandika somo, ambapo lipo kwenye desktop ili hapa ili somo. Sawa, ndani ya somo humu kuna faili yetu hapa la index, tunaliclick mara mbili. Okay, hakuna kitu, ila kilichotokea hapa juu utaona kumeandikwa sample ya website, ndio kitu ambacho kitakachokaa kwenye hii sehemu ya nini, sehemu ya heading, head tag, tag ya head. Hapa kuna hapa title ambayo imeandikwa sample ya website, na ukija katika neno yetu hapa juu hapa ndo kumeandikwa nini, sample ya website. Sasa sisi sehemu ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi ni sehemu ya body. Hii ndiyo tutakayoifanyia kazi. Sawa sawa. Baada hapo una save. Ukisha save una refresh. Ukirefresh utaona pale hii ndio ambayo tutakaoifanyia kazi. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kujua ni kwamba kabla ya kudesign website yako lazima uwe unajua, unaiona website yako itakavyokuwa imekwisha, itakuwa na muonekano gani. Kwa mfano, hii ndio sehemu ya sorry, na chora ovyo ovyo. Hii ndio sehemu ya browser yetu. Sawa, kwamba mimi nita design website ambayo hapa nitaweka logo, hapa nitaweka tangazo la biashara, sawa. Alafu ndasema hapa nitaweka ile pale navigation menu yenyewe naita, kwamba hapa kutakuwa na home, hapa biashara, labda hapa mawasiliano, okay, na kila kitu. Alafu nasema kwamba hivi ndio hapa ndo kutakuwa na content zangu, alafu na hapa utakuwa ndio ule upande mwingine ambao nitaweka vitu vingine. Lazima uwe una